Naam, mtazamaji wa Masanja TV, siku ya leo niko maeneo ya makumbusho. Kwa wewe mdada ambaye unatamani kupata blazer kali kama hizi, unazipata kwa ELP Clothing Store. Wako maeneo hapa ya makumbusho, kama mnavyoniona nimependeza nini, navalishwa na watu kama hawa, maeneo haya makali sana. Niko na dada mrembo. Dada, tafadhali, watu wanatamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Hadija Ali.
Hadija, umeanza hii biashara muda gani?
Kwa sasa hivi na miaka kama miwili.
Kwa mfano mtu amekuja labda anataka kuvaa kitu fulani, unaweza ukamshauri labda kutokana na muonekano wako wewe unatakiwa kuvaa hichi hichi na hichi.
Ndio naweza nikamshauri.
What if umemshauri afu iko kitu akijamkaa?
Hiyo inatokea, lakini kwa mimi hapa akija mteja siwezi, yani mi mwenyewe napenda nikimshauri mteja wangu avae vitu vizuri apendeze, ili mara nyingine tena arudi. Kwa hiyo siwezi kushauri ukavaa vibaya alafu kuondoka hapa baadaye ukaanza kusema sijui hapana, siwezi.
Hujawahi kutana na mteja anajaribisha nguo alafu achukui hata moja?
Ni changamoto hizo hizo tunakutana nazo. Kwa hiyo huwezi kujaji kwamba eti mteja anakuja unampangia nguo za kujaribishia. Wewe uje ujaribishia hata zote nitarudishia, ndo kazi yangu nishazoea.
Na ikishatokea kama hivyo mtu amejaribishia na hajanunua, huwa unachukua hatua gani?
Hapana, sichukui hatua yoyote. Nitamkaribisha tu, karibu tena, labda ukija zitakuwepo za kukukaa.
Okay, kuna vijana wengi sasa hivi wako majumbani, wengine wanakutazama muda na wakati kama huu, wamekata tamaa ya kufanya kazi, wanakuambia hamna kazi, hamna ajira, unawaambiaje watu kama hao?
Waondoke nyumbani wapambane, maisha ndo haya.
Wewe uliondoka nyumbani ukiwa na umri gani?
Nikiwa na miaka 20.
Unakuta mtu ana miaka zaidi ya 20 yuko nyumbani anakula ugali wa wazazi. Mtu kama huyo unamwambiaje?
Aondoke nyumbani, maisha yako hivyo, atazeeka nyumbani, apambane.
Wadada wengi pia sasa hivi wanapenda kujichubua. Wewe tunatamani kujua huo ni weupe wako au kuna vitu umeweka?
Hapana, sijichubui.
Ni rangi yako.
Ni rangi yangu.
Na hayo meno tunaona kama kuna usiliva fulani. Hivi ni fashion au ndo yalivyo?
Hapana, ni urembo tu.
Hujawahi kula labda ukakimeza hicho kitu?
Hapana.
Na lengo la kuweka hivyo ni nini?
Ni kama urembo mwingine tu.
Unaekaje? Yani unawekaje wekaje?
Vinabandiko na unajua kuweka.
Kwa ukicheka vile mtu akikuona wewe ndo unasikia raha.
Ndio urembo kama mwingine.
Okay. Mtazamaji, huyu dada anaitwa Dada Hadija na tuko naye hapa maeneo ya makumbusho. Anasema kijana, usikae nyumbani, nyanyuka ufanye kazi. Ukitokea leo umeonana na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akakwambia niambie vitu vitatu tu, utamwambia nini?
Cha kwanza sijui hata nitamwambia nini, ila nitamshukuru tu. Na pia
Mtazamaji, dada amesema akionana na Mheshimiwa Rais atamshukuru tu. Yaani akimwona atamshukuru vile anamsaidia, maisha yanaendelea, anapiga kazi, nchi ina amani, na anamwambia mama umeupiga mwingi sana. Hivi lishai kutokea labda umekutana na mtu ambaye ulimwamini sana afu akaja akakutenda kwenye maisha yako?
kwamba
Mtu ambaye ulimwamini alafu akakugeuka.
yaani umeingia kwenye mahusiano sasa.
Sijasema ni nani, anaweza akawa ndugu, jamaa na rafiki.
Hiyo ndo changamoto ya usichana, lazima
Ulifikia hatua gani? Kuna mtu mwingine ana changamoto kama hiyo, yuko nyumbani sasa hivi, kuna jambo linamtatiza, unatamani kumwambia nini?
asikate tamaa. Ile akuwa riziki yake, riziki yake inakuja, amuombe Mungu.
Mwimbaji gani wa gospel ambaye unampenda sana? Au hata kama umjui ila nyimbo yake unaipenda?
Kuna nyimbo nyingi, lakini kama kuna wimbo fulani nausikiaga unaimbwa Nina Siri, ndio hiyo naipenda.
Hauwezi kutuimbia hata kidogo? Tofauti na biashara una kipaji gani?
Mi napenda biashara tu.
Unapenda au hujawahi kuwaza labda ukawa siku moja unaimba, labda unacheza netball?
Hapana, sina hicho kipaji.
Kwa kipaji chako wewe ni biashara tu. Okay. Ikitokea leo hii ukakutana labda na umesema ukikutana na mheshimiwa utakuwa na maneno mengi zaidi ya kumwambia asante, si ndio? Unaongelea nini mabinti ambao wanapenda kulelewa? Yaani unakuta mbinti mdogo lakini anakuwa na libaba, linamtunza yeye hafanyi chochote. Unaongeleaje mabinti kama hao?
Waache kujiendekeza, wapambane.
Waache kujipendekeza, kuje.
Waache kujiendekeza, wapambane.
Ikitokea wewe umepata huyo mbaba na wewe utajiendekeza au utapambana?
Hapo sasa ni mapenzi, sijui itakuwaje, lakini sitomtegemea kwamba anilelee alafu mimi nisifanye biashara. Mimi nitafanya biashara, kama nimempenda, basi tutaishi hivyo, lakini sitomtegemea kwamba sijui mimi nisifanye biashara niendelee kukaa nyumbani. Hapana, nitakaa nyumbani ikitokea labda nikiwa labda naumwa, labda kama yani siwezi kukaa nyumbani kwamba sina biashara nikaendelea tu kulelewa na mtu, hapana.
Asante sana mtazamaji wa Masanja TV, nilikuwa na mdada anaitwa Hadija, ametueleza mengi sana kuhusiana na mabinti ambao wanalelewa, hawataki kufanya kazi. Kama ni mmojawapo, amka, anza kufanya kazi. Miaka 20 inafaa kabisa kuondoka nyumbani na kuanza maisha. Asante sana, endelea kuwa nasi.